Ligi kuu ya soka itawekwa katika mizani kuanzia wikendi hii pale dimba la kufuzu kwa kombe la barani kwa wachezaji wanaosakata soka na ligi za nyumbani litakapoweza kung'oa nanga dhidi ya Uhabeshi. Kocha Bobby Williamson amesema kwamba hana shaka yoyote kwenye mechi hiyo dhidi ya Uhabeshi, japo anasema kwamba Gor Mahia inahitaji upinzani zaidi katika ligi kuu ili kuweza kuinua hadhi ya soka ya humu nchini. Timu hii itaelekea Ethiopia siku ya Ijumaa.
Mengi yamesemwa kuhusiana na ligi kuu ya soka nchini, mojawapo ikiwa ni kwamba iko sako kwa bako na ile ya Afrika Kusini. Hata hivyo, vilabu vya humu nchini vimeshindwa kutawala barani na kuacha kizazi cha sasa kukisalia tu na kumbukumbu za miaka 80 na 90. Ligi kuu sasa ina muda mwafaka kujitakasa kupitia kwa michuano hii ya CHAN.
It's a test that gives us a sign how strong the league is. But when you get drawn against teams from North Africa, the Tunisians and the Moroccans, these guys spend a lot of money in football. We don't invest as much as them. And
Kocha Williamson hata hivyo anasema huku ligi kuu ikiviziwa na wachezaji barani, ni Gor Mahia pekee inayoonekana kuimarika.
I think it's a decent league. The hard part about Kenyan football is winning football matches. Gor Mahia seem to be the only team that can get a run of results together because they score goals, obviously, and they keep clean sheets. But the other teams are quite happy to play for draws at times and waste a lot of time in matches, and I don't think that helps to encourage fans to come.
Kiungo wa kati na anayeongoza ufungaji mabao Ali Abondo alitemwa katika mchuano dhidi ya Congo Brazzaville na anatarajiwa kuongoza Kenya nchini Uhabeshi, huku Williamson akitegemea uzoefu wa Humphrey Mieno, Musa Mohamed na Collins Okoth Gatuso. Bado hajaamua nani atakuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars. Fauko ya hayo, ana mfumo atakaotumia dhidi ya Warriors siku ya Jumapili.
A good idea which team I want to play. I don't know whether to take a cavalier approach and play with three strikers or be more defensive and play with one striker and a player off, because we've got talented players in midfield, we've got talented players up front. So it's a big decision to make which way to go.
Bila shaka mashabiki wa Kenya wataomba dua kwamba hatimaye ligi kuu itadhihirisha kuimarika kwake na kujongea katika himaya za ligi zilizoimarika barani. Hassan Juma, KTN Michezo.